Kwa watu wa Bongo tu tafadhali tunaomba. Of course tunajua Simba wakati ambapo anafanya ziara zake tofauti, tumekuona pale Rwanda, umeingia pale na watoto wako na hivi sasa hatujakuona na hawa watoto. And probably pale Rwanda pia hatukukuona na Dylan. Mbona ikawa hukumpeleka Dylan na wale watoto wengine?
Sio kila sehemu ni vema kwenda na watoto, ndio maana hapa nimekuja peke yangu. Watu wengine wanatakiwa watoto waache wao wanasoma. So Rwanda nilienda nao, hapa nimekuja peke yangu, watoto wako shule. Kienda nao kila sehemu nitawaharibu, afu bado wadogo.
We'll wrap it here. Thank you so much.
Hiyo ni kauli ya msanii Diamond Platnumz huko nchini Kenya katika mahojiano ambayo aliweza kuyafanya na waandishi wa habari. Hatimaye ameweza kumkana hadharani mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan kwamba sio mtoto wake. Diamond Platnumz amemkana rasmi, ameweza kutoa kauli huko nchini Kenya kwamba yule mtoto wa Hamisa sio mtoto wake. Nadhani umeweza kudhibitisha maneno aliyoyaongea baada ya mwandishi wa habari mmoja kumuuliza kwamba mbona nini Dylan hakuonekana nchini Rwanda alipokuwa Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wengine. Tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alikwenda nchini Rwanda na alikwenda na watoto wake watatu, watoto wawili wa Zari the Boss Lady na mtoto mmoja wa Tanasha Donna. Sasa mwandishi wa habari kutokea huko nchini Kenya alimuuliza kwamba kwa nini Dylan hakuonekana katika hiyo safari na pia kwa nini hajaenda Kenya na hao watoto kama ilivyokuwa Rwanda. Jibu la Diamond Platnumz nadhani mweza kulisikia, kikweli linakatisha tamaa. Inaonekana kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz hataki kuweza kubambikiziwa mtoto na Hamisa Mobetto, ndio maana alivyomjibu mwandishi wa habari tofauti na alivyoulizwa, kama ulivyoweza kumsikia katika sauti yake mwanzoni nilikuwekea hapo akiwa anafanyiwa interview na baadhi ya waandishi wa habari huko nchini Kenya. Hii ni sakata zito sana Diamond Platnumz kuweza kumkana mtoto wa Hamisa hadharani tena mbele ya waandishi wa habari huko nchini Kenya. Diamond Platnumz ametoa maneno ambayo kiukweli yanaumiza sana. Sidhani kama Hamisa kwa sasa hali yake itakuwa ni nzuri kutokana na kauli ya huyo Diamond Platnumz, Hamisa akidai kwamba mtoto aliye naye baba yake ni msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz akionyesha kwamba hataki kuweza kupewa huyo mtoto ama kubambikiziwa mtoto ambaye sio wa kwake. Diamond Platnumz ameweza kuapprove baada ya kuweza kujibu jibu ambalo sio zuri na la kukatisha tamaa kuweza kuwajibu waandishi wa habari huko nchini Kenya. Baada ya kuweza kuulizwa swali lililolenga mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na interview ambayo Diamond Platnumz aliifanya muda mfupi uliopita huko nchini Kenya. Diamond Platnumz amkana hadharani Dylan kwamba sio mtoto wake na jambo hili limeendelea kutendi sana katika mitandao ya kijamii. Tutarudi tena kukujuza yale yote ambayo yanaendelea. Maybe huenda Hamisa akatoa tamko lolote baada ya kuweza kuisikia hiyo kauli ya Diamond Platnumz nchini Kenya. Huenda Hamisa na yeye akajibu chochote. Usikae mbali nasi, cha kufanya tu hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.